Makadirio ya matumizi ya mbolea msimu wa mwaka 2023 ni tani 87,000. Kwa hiyo 87,000 tunaamini tutafikia haya malengo. Mwaka jana ilikuwa 97 tukaenda 70. Safari hii tumeona kwamba tukifanya utafiti wetu tunaona sisi ni asilimia 87, tani 87,000 tuna uwezo wa kutumia mbolea kwa mkoa wetu. Lakini pia wakulima, unajua hatuwezi kwenda kwenye kutoa mbolea ruzuku bila kuandikisha wakulima. Na haya yalikuwa ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba lazima wakulima waandikishwe, waorozeshwe na tuwape mbolea pale walipo. Na sisi katika mkoa wetu huu wa Mbeya, na mimi kwa kushirikiana na wenzangu hao waheshimiwa wakuu wa wilaya, wakurugenzi, wenyeviti wa halmashauri, wote kwa pamoja na viongozi wote wa mkoa huu tumejipanga kupeleka mbolea vijijini. Sasa tunaomba tu hao mawakala ambao tutakuwa wanapata kazi kwenye mkoa huu wajue kwamba tunapeleka mbolea kijijini, tunapeleka pale kwenye kata husika na sio kuishia maeneo ya wilayani au town centers. Hii dhamira yetu ni kwamba ukishapeleka kule, mwananchi anaweza akachukua baisikeli yake akachukua mbolea pale akapeleka shambani. Lakini mwaka uliopita kwa kweli, Mheshimiwa Mwenyekiti, tulikuwa na changamoto kidogo. Mbolea ni hapa mjini. Kwa hapa mjini mtu anaichukua anaipeleka kama ukienda kule Busokelo kwa Mzee Njobelo kule ndani ndani Ruangwa huko maeneo mbalimbali ambayo tunapeleka mbolea. Lakini pia ukienda Busokelo, ukienda Rungwe kule kuna milima mingi sana. Kwa hiyo mwananchi analazimika atumie siku mbili kupata mbolea. Sasa hii matokeo yake ndio maana upungufu huu wa matumizi ya mbolea ukawa umefikia 70% baada ya kufika asilimia 100%. Wananchi wa maeneo kama vile ukienda pale Kandete, afuate mbolea Tukuyu mjini apeleke Kandete, automatically ni mbali. Au achukue mbolea Chunya mjini apeleke Lupa, apeleke Isangawana, apeleke Mamba, apeleke Kambi Katoto mpakani na Tabora, Rungwa na Singida, ni mbali sana. Kwa hiyo tunaomba mawakala hawa sharti mojawapo watakalopewa wapewe kufikisha mbolea kwenye level ya kata ili tuweze kupata mbolea ya uhakika. Na mwenye mamlaka kuweka haya masharti, nadhani nyie wenzetu ambao mwenye mamlaka haya, mtu yote ambaye anasajiliwa kisheria kimoja au kisharti kimoja wapo atakachopewa, basi mpeni afikishe mbolea kwenye ngazi ya kata. Lakini wako wakulima ambao sisi tumewasajili. Mkoa wetu tulitakiwa tusajili wakulima 396,056, lakini mpaka tarehe ya leo tumeshasajili 280,730. Kwa hiyo miongoni mwa mikoa ambayo tunasajili wakulima wengi ni mkoa huu wa Mbeya. Na hata ukiangalia kwenye record, mtaangalia hapo wewe Sanga, kama una record ile ifungue ili watu waone kwamba je, mkoa wa Mbeya kwenye kusajili wakulima ni wangapi? Unaweza kuta kama vile sisi wa kwanza, wa pili, wa tatu, yani tuko hapo, sio watu banduki tatu bora. Yani huo tunang'ang'ania hapo hapo, tunang'ang'ana na kipande chetu. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba miongoni mwa mikoa ambayo imeorodheshwa wakulima wengi miongoni mwake ni mkoa wetu wa Mbeya. Lakini jambo lingine, mawakala wetu mpaka leo hii tuwasajili ni zaidi ya 97. Kwa rekodi itatuonyesha hapo zaidi ya 97 wapo. Na sisi safari hii tunachohitaji ni kwamba hatuhitaji usumbufu kwa mwananchi, kwa sababu Mheshimiwa Rais kishatoa maelekezo kwamba watu wapelekewe mbolea kijijini, na sisi lazima tulitekeleze hilo. Sasa tunajua TFRA kuna bodi ambayo yenye watu makini sana.
Kuhakikisha kwamba kila kata kuna agro dealer anayepeleka mbolea. Nia yetu ni kutaka kupunguza distance, kwa sababu wilayani mara nyingi utakuta mji wa wilaya utakuwa na agro dealer, lakini sasa kuna wilaya nyingine makao makuu unaweza kukuta ni kilomita 80, kilomita 100 kutoka kwenye kata ya mwisho. Sasa wasipokuwa na mfumo mzuri wa kupelekewa mbolea hayo maeneo, inabidi agharamike nauli kuja makao makuu ya wilaya, halafu kutoka makao makuu ya wilaya achukue mbolea asafiri nayo kwenye basi au kwenye njia nyingine ambayo lazima itakosti, itakuwa na gharama kwake zaidi.
Kwa hiyo ruzuku anakuwa hajaifaidi sana, ambayo ni mpango mzuri tu ambao Mheshimiwa Rais Samia ameuweka kwa ajili ya kusaidia tuwe na assurance ya chakula hapa nchini. Na nadhani mmeona mwaka jana tumeuza chakula kingi sana nje. Na tuli slow down wakati ule wanaweka mfumo mzuri wa kupata takwimu za mazao yanayokwenda nje. Kwa hiyo niombe tena kwamba kamati zetu zile za pembejeo zihusishe sana agro dealer walio kwenye maeneo,